SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Back again tena kupitia SamMisago Updates, karibu sana. Mimi ni Mr. Storyteller wako nafahamika kama Rama. New mom in town eh? We, asikwambie mtu babu. Mpaka sasa hivi takribani wiki 3 toka kujifungua kwa mpenzi wa Diamond Platnumz kwa maana ya Tanasha, ambaye mtoto huyo jina bado halijajulikana. Anakamilisha idadi ya watoto watano wa Simba Diamond Platnumz, lakini wanne ndio wanajulikana kwa maana ya Dylan, Prince Nillan, Princess Tiffah na huyu aliyezaliwa sasa hivi ambaye bado hajapewa jina. Hivyo wa kiume wanakuwa watatu na wa kike mmoja ambaye ni Princess Tiffah. Japo huyo watano bado hajajulikana ni wa jinsia gani, ana umri gani na amezaliwa na nani, kwa maana ya mama yake ni nani. So baada ya kufanyika bonge moja la photoshoot jana, zikaanza kusambaa baadhi ya picha ambazo zilihusika kwenye hiyo photoshoot ambayo alifanyiwa mtoto huyu hapo. And of course kelele zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na kutokufanana kwa mtoto na baba yake kwa maana ya Diamond Platnumz. Lakini pia hii ilianza baada ya Mama Dangote kuposti picha ikionyesha upande wa kichwa cha mtoto huyo na nywele za mtoto huyo zilionekana kwamba ni za Kiarabu, lakini mbona baba yake kama vile ni mtoto wa Tandale? Huyu mtoto nywele zake za Kiarabu inakuwaje? Lakini tukumbuke kwamba Tanasha ana asili ya nchi mbili kwa maana ya Kenya pamoja na Italy. So far so good, watu wengi wamekuwa wakipiga kelele kwamba inakuwaje? Mbona kama mtoto vile ni Mwarabu alafu baba yake ni mtoto wa Tandale? Imekajikaje hapa? So watu wanashindwa kuelewa kwa uzuri kwamba mama mtoto huyo ana asili ya nchi mbili pia, pengine huko pia amechukua chukua baadhi ya vitu. Nimekasana kupitia SamMisago Updates. Drop comment yako, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuweka notification on. Pia tembelea fan page zetu kwa maana ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Enjoy.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.